Ewe mwanaume wa Kiislamu, kumbuka ya kuwa huyo mke wako ambaye leo unamwona hana thamani, wakati ulivyokuwa ukimchumbia, namna ulivyokuwa ukimbabaikia, umemtafuta kwa udi na uvumba, umembembeleza sana, alikukatalia sana, mwisho mwisho alikukubalia. Kila siku ulikuwa ukimpigia simu asubuhi, umeamkaje? Usiku, usiku mwema. Vocha zinaisha kwenye simu, pesa franga zinaisha kwenye simu, unawasiliana naye muda wote, maneno mazuri unampa kabla ya kumuoa, unamuita hani, sweetheart, barafu wa moyo, bananas, majina yote mazuri unampa, lakini akishaingia ndani, subhanallah, yale majina yote yanaondoka. Fikiria kwa nini inakuwa hivyo wewe mwanaume wa Kiislamu. Shetani yule, Ibilisi yule, alikuwa akikupambia wakati alikuwa si mke wako, pengine alikuwa anataka akukutanisha naye mzini kabla ya ndoa, na ndio maana alikuwa anakupambia. Baada ya kuingia ndani anakwambia yuko mzuri zaidi, anakuonyesha wanawake wa nje. Wewe mwanamke wa Kiislamu, kumbuka wakati mwanaume yule alipokuposa ulisali rakaa mbili ukasema alhamdulillah, nimepata mume nilikuwa namhitaji. Muda wote unampiga simu, uko wapi? Usharudi kazini? Umelala? Umeamka? Umekunywa chai? Unamuuliza kabla hajakuoa. Baada ya kukuoa, basi unamwachia wafanyakazi wa ndani ndio anamfanyia kila kitu, wewe kama sio mume wako. Baadaye akija kumtamani mwanamke wa ndani, mfanyakazi wake yule, wewe utakuja kulaumu kwa sababu wewe umeamua kukaa mbali naye. Mfanyakazi ndio yuko karibu na baba, anampigia pasi, anampelekea maji, anampelekea chakula. Shetani siku atamwambia, hebu mwangalie binti mrembo huyu, atamtazama, atamtamani kuliko wewe.